Asante kwa sababu ya kutukusanya katika mlima wako huu Bwana. Hatustahili kwa sababu mawazo yetu ni maovu, nia za mioyo yetu ni mbaya, mitembeo yetu ni michafu. Baba wa mbinguni, ninaomba asubuhi ya leo tusamehe Bwana, utuoshe na damu ya Yesu, utuoshe kwa damu ya Yesu, utusafishe kwa damu ya Yesu. Mtakatifu wa mbinguni, hawa ndio vijana wa thamani ambao ulifia msalabani, na Bwana ukawaleta katika njia hii, katika majira haya ambapo vijana wengi kote duniani wameoza, wengine kwa dawa za kulevya, wengine kwa usherati na ukahaba, uavyaji mimba, matumizi ya vileo. Baba wetu wa mbinguni, wakati ambapo vijana wengi pale nje Bwana wametekwa kwa mambo mengi maovu kiasi kwamba hawana tumaini. Wengine wanajiua kwa sababu hawajaona sababu ya kuishi, kwa sababu ya kukosa tumaini, maana hujapewa nafasi katika mioyo yao. Jehova Adonai, hawa umewapenda na kuwapatia tunku hii Bwana, ya kwamba wakawe sehemu ya biharusi ambayo namwandaa kuingia mbinguni. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, katika siku hii zungumza nasi, nenea mioyo yao, njoo hapa Bwana na ukateke nyara nafsi zetu na mawazo, na ufungulie chemichemi ya mbingu Bwana, na kuachilia upako wa ufunuo unaotoka kwako. Usaidie mioyo yao kila mmoja Bwana katika upekee wake wa mahitaji. Yesu, ukawashughulikie na kuwasaidia Bwana. Nimewabariki wote kwa baraka zako nyingi ulizoachilia kupitia kwa kinywa cha manabii wako, na libariki neno lako na wacha uwepo wako uwe humu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tupige Bwana makofi. Bishop, he has blessed so many issues in life. Some are committing suicides, left, right. They are killing themselves. Others have resorted to drinking. Yesterday night I was handling a case of a youth, a student in college, who has been disappointed to the point she has decided to take drugs and end her life. She's sponsored by the Europeans, paid for school fees, a lot of pocket money, but still it has not satisfied the heart. She wanted to commit suicide. We are living in a generation when our school-going children, as early as grade 2, they are immoral. Abortions. You hear situations, lesbianism. I teach in a girls' school. You hear of lesbianism. If it's a boys' school, you hear of homosexuality issues. And when they come to church, or when you go to class to teach them, they can smile, they can talk. But behind, there is a lot going on. Some have lost self-esteem. They don't see value for life. When you talk to them, they are already decided, I have no reason of continuing to live on this earth. Some come from single parent homes where there are challenges. The mother is not able to keep the needs of the child. They are not satisfied. Some are coming from broken homes. The father and the mother, they have separated or they have divorced. So the children are going through hard times. And such is the generation you find yourself in. So many issues. Some were born to homes where parents are fighting each day. There is no peace. Some were born to homes, yes, resource-wise. Mapato ni kidogo. So they are struggling to fit in those homes.
They even feel like, oh, I wish I was not born in this home because my parents are poor. When they get to college, they resort into immorality. Yeah? And so such kind of issues to satisfy their needs, the physical needs. So that is the generation I am talking to today. When you talk to most of them in school, a slight talk with them like this, you find that they are breaking down. Because of what? Frustrations. Some are in devil worship. They even confess and say, "Teacher, I joined mass, inaitwa nini? Freemasons. And it has disappointed me. They disturb me every night. I don't have peace. I can sit in class, but I don't see hope. I need help." Such are the cases. Illuminati. They have joined Illuminati to get money. Wengine wameingia Aviator. Well, ni mwanafunzi lakini Aviator atakwambia anajua. They steal from parents. Wengine wamechukua pocket money, school fees, wale wa college, ameweka Aviator, imeenda. So when you have placed 40,000 na imeenda, what next? Mwingine amechukua kama ni ile pesa ya serikali loan, ameweka pale, imeenda. So they have no hope. Issues, diverse issues. In a generation whereby immorality has become the order of the day. When you're not immoral, they say you are backward. Eh? When you're not in sexual sin, you don't have a boyfriend, you don't have a girlfriend, they consider you backward, uninformed, uncivilized. That is the generation whereby you found yourself in the generation within which you need to get born again. And the Lord is saying, even within that generation, you need to stand and sustain your salvation. Stand for Christ. Stand for holiness. That is the generation within which the Lord is calling us to uphold salvation. Bwana Yesu asifiwe. A generation. If you are not in Facebook, they consider you backward. We have these other social sites like Facebook, nyingine ni gani? Instagram. In fact, Instagram is the most dirty. Even cheating in exams is happening through Instagram. Serious issues there. Which other sites? Mnasikianga? Si lazima huko huko. TikTok, eh? Where you can find young people dancing naked. They take videos, they place it there, and then you're watching. See? Facebook does not discriminate what is provided. Everything is there, somehow, naked. And the majority of it, you find mostly ladies and women, older women, naked. This TikTok thing, Facebook, Instagram, the most dirty. Huwezi fungua hivi uangalie mara mbili. You run away. They are using it even for cheating in exams. The Lord is calling you for salvation at a time when in schools, for those who are going to school, cheating is the order of the day. Sahii najua wale wako form 4 wanaendelea kuandaa miaka Kenya. They are making small exercise books. Zinatoshana hivi. Me, I teach girls. I'm telling you what I see. Small books like this. Eh? A subject, sahi, I'm sure ameunda karibu 20. Kila moja iko na topic. Sema hii topic kwa mfano, demand and supply, kama ni business, demand and supply. Kama ni biology, cell physiology, nini, nini, nini. Excretion and homeostasis, the heart and its functions, What they are doing. And you are seated there. I thank God Mwalimu is here. These things he knows. Eh? And you are seated there, the born again girl. Repentance and holiness. You have received Christ. They are telling you, young girl, you are bound to fail. You are bound to fail. You are not doing it. You will fail because everybody else is going to do what? To cheat. And even in that state, the Lord is expecting you to express salvation. So that is the generation I'm talking to here. Hallelujah. Praise the Lord. You're the generation I'm talking to. Eh? A generation, if you're talking of the mature youths, they are looking for lovers on Facebook, Instagram. Anatafuta bibi wapi? Facebook. Eh? Instagram, TikTok. Ati vile naona unafanya hapa TikTok. Naona vile wanajirekodi. Naona nimekupenda. These things are there. Wengine hata wamejiua kwa sababu alipata mtu kwa mtandao akapenda yeye, na on the process vile ameendelea amemwacha. So you die for somebody you do not know physically. You've not seen that person. Those are the issues surrounding the youth, the current youth in the church. A generation whereby those who call themselves born again, they are wearing very tight trousers, if it is men, very tight trousers. Eh? Then kuna viatu siku hizi wanavaa, hawavai socks. Naishia hapa juu. Hiyo longi inaishia hapa na hajavaa socks. Umeona hizo viatu? Wangapi wameona? By show of hand. Ah, wengine sasa. Wache uongo. Nani hajaona hiyo? Nani ameona hizo vitu? Wanavaa kilongi kimeishia hapa na viatu siku hizi hawavai socks. Uliza jirani yako, umeona hiyo mambo? Wewe unavaanga socks? Niulizie boys, young men. Niulizie those young men. Do you put on socks? Waulize. Check out. Are they wearing socks? Alafu kimuuliza anakuambia hapana, ni socks ya kisasa inaishia huko ndani. Na anatuonyesha miguu imeparara. Na hawajui kwamba anakuwa vibaya. So wewe ambaye umeokoka unafaa kuwa na maisha aina gani? So there are so many issues. A time when putting on jeans is considered modern. If you do not have a jeans, wewe uko backward. Pastor, you can tell us, university. If you are not in a jeans, you are considered backward. Ukiingia university umevaa vizuri like my daughter here, and umevaa kilemba mzuri, they say, oh, wanasema shosh. Shosh. Ni shosh ama guka? Ni gani? Yeah, wanakuita majina just to discourage you, not because umevaa vibaya, but simply because your dress rebukes them, because they are walking naked. So that is the time within which the Lord is calling us to stand out. Stand out. And so the theme of this day is standing out, distinguishing yourself out from the rest of the youth. That is the theme of our teaching today. Distinguishing yourself. When all others are cheating in exams for students, you stand out and you say, for me, I love the Lord. I love Christ. I cannot cheat in exams. Standing out. When all other youths are engaged in sin, sexual sin, You stand up and say, as for me. Eh? As for me. Bwana Yesu asifiwe. So that is our theme today. And so I want to narrow down to a subtitle here. This major sin that is disturbing many of us, dhambi hii kuu ambayo inasumbua vijana wetu wengi, ambayo inaitwa usherati. So I'm talking about sexual sin. I want to talk about it. Uliza jirani yako, umeisikia kitu kinaitwa dhambi ya usherati? Uliza yeye. Akwambie ni nini? Muulize usherati ni nini sasa? Ongea. Hii ni class. Wengi wenu ni watu wa CBC. Unaona? Eh? Uliza yeye, usherati ni nini? Kama jirani hayuko karibu, geuka, tafuta yeye. Usherati ni nini? Akwambie. Maongezi jamani. Nataka kuona watu wanaongea hapa. Usikuwe mgeni. Usherati ni nini? Amekwambia ni nini? Ni nini usherati? Nani aniambie? Jibu. Ni Pastor Yusuf pekee yake anajua usherati. Usherati ni nini? Okay, one response, natarajia ingine katikati pale nyuma, then this other side. Yes, Pastor. And in the heart, and also the physical act of immorality. That is Yusuf. Aya, pale katikati, usherati ni nini? Right from Genesis to Revelation about the sin of sexual immorality. So at the end of this session, I want you to answer the following questions. Number one, by the end of this session, be able to answer the following. What is sexual sin? Dhambi ya usherati ni nini? Jambo la pili, usherati unafanyika kwa njia zipi? What are the dimensions of sexual sin? Inafanyika kwa njia zipi? Swali la tatu, usherati inafanyika kwa njia zipi? What are the dimensions of sexual immorality? Number three, what are the causes of sexual sin? Ni mambo yapi ambayo husababisha dhambi ya usherati? The causes. Swali number 4, nataka tujibu in this session. What are the effects of sexual sin in a Christian youth? What are the effects of sexual sin in a Christian youth? Madhara, maovu yanayotokana na dhambi ya usherati kwa kijana ni yepi? Ni athari zipi za dhambi ya usherati kwa kijana Mkristo? Swali la tano, ikiwa kutakuwepo na muda, how do I overcome sexual sin? Ni kwa jinsi gani naweza kushinda dhambi ya usherati? How do I overcome sexual sin as a youth? Nitawezaje kushinda dhambi ya usherati kama kijana? So in a very short time, I want us to trust God to help us to respond to these questions. Na zile ambazo nitaguzia vipengele vichache vichache kwa kila swali, na baada ya hiyo utaenda nyumbani uendelee kutafuta zaidi jinsi ya kushinda dhambi. So neno la Bwana ukisoma kila pahali, Mungu anasema ya kwamba kati ya dhambi ambazo zitaingiza watu jehanamu ni dhambi ya usherati. Ni miongoni mwa dhambi nyingi. Kuna kiburi, kuna masengenyo. Nitajie dhambi ambazo zitaingiza watu jehanamu.
Kutotii, kiburi, uongo. Taja tu. Haujui kitu kitapeleka watu jehanamu. Wizi. Yes. Kusengenya. Aya, hawa jamaa. Hawa jamaa wanaingia mbinguni. Pastor, nipe hiyo microphone. Thank you. So, ni dhambi gani unaona?
Longi kwa wasichana.
Longi kwa wasichana. Nani ako na miniskirt hapa? Nani? Nani ako na miniskirt? Asi tuko mbele za Bwana. Si Bwana anatuona. Yeah, unaongea tu. Bebo. Saidia vijana wangu.
Kupenda pesa.
Kupenda pesa. Nani anapenda pesa? Nani hapendi pesa hapa? Nani hataki pesa? Nani hataki pesa? Mimi nataka. Lakini anaposema kupenda pesa inamaanisha nini? Kupenda zaidi kiasi kwamba iharibu tabia na maadili yako. My daughter, dhambi gani?
Sexual sin.
Sexual sin. Mbali na sexual sin, kwa sababu hiyo ndio tutaangazia.
Kulala
Kulala na wanaume, si ndio? Very powerful. Nani amewahi lala na mwanaume hapa kwa wasichana ama wavulana? Nani? Inua mkono. Si uliokoka? Siku ile ulifanya ukaokoka sasa. My daughter?
Tamani vitu.
Kutamani, si ndio? Tamaa, tamaa. Very good.
Disobedience.
Kutotii, si ndio? Kutotii nani? Mungu peke yake na wazazi, si ndio? Yeah, some of you abuse your parents. Si ni kweli? My son, what will take people to hell?
Playing bad games.
Playing bad games like
Theater.
Aviator. Wow. Who has ever played Aviator here? Who has ever attempted? Okay, si baya. Si huko unajua? Kabla uambiwe ubaya wake sasa umejua. Dhambi nyingine? So hakuna mtu wa Aviator hapa, si ndio? Tumekubaliana hivyo, si ndio? Yes. Nyingine?
Kuua.
Kuua. Kuua nani?
Watu.
Watu. Vipi? Kuwekea sumu ama kamba? Kuwekea sumu. Na kuchukia? Sikuchukia mtu huo umeua. Yes. Patie my son. Mauaji.
Uchoyo.
Uchoyo. Uchoyo ni nini sasa? Uchoyo ni nini? Yes.
Mwanafunzi mwenzako anakuambia umsaidie na biro na
Unamnyima. Yeah, selfish, eh? Yes.
Adultery and coveting.
Adultery and coveting. So adultery ni nini?
Doing sexual immorality nje ya ndoa.
Yes, doing sexual immorality nje ya ndoa. Kumaanisha ni ya watu ambao wameoa kama mimi na Justus na mwalimu pale. Yes. Coveting means ni kuonea wivu. Patie microphone. Yes.
Kupenda vitu za jirani yako.
Kupenda vitu za jirani yako, kutamani. Unaona kofia yake nzuri unasema, ah, I wish ingekuwa yangu. Si ndio? Yes. Kuna viatu nzuri, I wish ingekuwa zangu. Yeah? Like my daughter ako na white dress, I wish ingekuwa yangu. So anakuwa na wivu. Any other sin?
Watching bad videos.
Watching bad videos like?
Like watching on TikTok, FB,
Yes, on Facebook, like videos like
like movies.
movies. How many of you watch movies on TV? Which movie do you love? Maria? How many ever watched Maria? Did you ever watch? Which other one? Soaps? Soaps like? Eh? Soaps za mapenzi, si ndio? Wengi wanapenda hizo. Yes. Watching bad movies. Yes.
Without fasting, we cannot see the kingdom of God.
Yes, failing to fast. How many have never fasted here? You raised your hand. Inua mikono.
Si dhambi. Kama hujaifunga tutakwambia. Yes. Yes, my daughter.
Kuchukia.
Kuchukia. Kuchukia nini? Mtu ama kitu?
Mtu.
Mtu. Yes, chuki. Yes.
Masengenyo.
Masengenyo. Masengenyo ni nini?
Unaongea mwenzako venye anakaa.
Unaongea kuhusu mtu alivyo na isivyo, mahali hayupo, si ndio? Yes. Kwa hivyo nikianza kukuongea mahali huko, hiyo ni masengenyo, si ndio? Yes. Patia msichana wangu hapo nyuma.
Kutotii.
Kutotii nani?
Kutotii wakubwa wako ama wazazi.
Wazazi ama wakuu wako. Thank you.
Kudanganya.
Kudanganya. Kudanganya.
Mzazi.
Yes, mzazi, hata kanisani, si ndio? Yes.
Blackmailing.
Blackmailing, si ndio? What's a blackmail? Ni kutusi, si ndio? Very powerful. So, hand over the microphone. I'll proceed. Because of time, I'll come to tithes. Vijana, do you give a sin? And the first question we have answered, sexual sin. Now, can we read Mark chapter 7, verse 21? I want to talk about sexual sin in the mind and in the heart. Usherati katika moyo na katika mawazo. Mimi siongee kuhusu ile ambayo mtu alienda akafanya akashikwa. Naongea kuhusu usherati ya moyo. Ambia jirani yako tunaongea kuhusu usherati ya moyo. Ongea usherati ya moyo, ile ambayo hakuna mtu anaiona. Kwa nini nimesema hivi, young people? Wakati mwingine mtu aweza kuwa mzuri kabisa kwa sura ya nje, lakini ndani ni mwasherati, si ndio? Kwa njia gani? Kwa njia gani? Ana mawazo ya kufanya usherati, ni vile amenyimwa nafasi na mzazi ama pasta ama mwalimu wake shuleni na kadhalika. Na Mungu anakuja kulipa watu kulingana na kile kiko ndani yao na si kile binadamu anafanya nini, anaona. So ikiwa kuna kuokoka ambako kutakusaidia useme umeokoka kweli, ni kuokoka ile ambayo Mungu tu ndiye anaona, sio ile binadamu anaona. Mimi nikikuangalia nitasema wewe si msherati kwa sababu hujashikwa na skando ya usherati. Lakini je, moyo wako na mawazo ile mtu aoni wakati uko peke yako, wewe ni mwasherati? Hiyo ndio swali nataka ujifanye nini? Ujibu wewe mwenyewe. When does the Lord say this is immoral? What does the Lord look at? Bwana yeye anaangalia nini? Anaangalia mawazo na moyo wako. When you are alone in that bed, in school, on the road, when you are moving, when you are watching that movie, what goes on inside you, ile ambayo inafanyika ndani yako, hiyo ndio Bwana anafanya nini? Anaongea. Ndio maana Yusuf alisema usherati ni mawazo, na pia akasema matendo asilia, physical act of immorality. So when you talk of sexual sin, inamaanisha it is doing sex that is not permitted. That is when it becomes sin. And when somebody is married, kwa mfano mtu ameoa, tumesema inaitwa adultery. Ile ya vijana inaitwa fornication. Kijana kufanya ngono na nani? Na kijana mwenzake. Na mtu ameoa inaitwa uzinzi, adultery. Kwa nini inaitwa adultery? Hajafanya haya mahusiano na mke wake wa ndoa, ameenda kutafuta wanawake wengine pale nje.
So it is called sexual sin. Sin related to matters of sex. Praise the Lord. So today I want to assess, I want us to assess, I want us to examine. Nataka tuangalie dhambi ya usherati anavyoiangalia Mungu. Kumaanisha sasa Mungu anakuja kuangalia moyo, moyo wako, yale mambo unawaza, na aseme huyu hakika ameokoka. So the book of Mark 7:21. Somebody to read from your midst. Yusuf, have the microphone. Nataka Biblia isomwe hapo katikati. Yes. Somebody mwenye amefika pale asome. Mark 7:21. Yes.
It says, "For it's from within, out of a person's heart, that evil thoughts comes sexual immorality, theft, murder."
It says,
It continues 22, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. And all these evils come from inside and defiles a person.
Praise the Lord. Nani ana Kiswahili asome? Najua vijana sasa wanajua Kiingereza, si ndio? That is power. So Biblia inasema kutokea ndani ya moyo wa mtu ndipo yanatoka mawazo mabaya. My version inasema mawazo mabaya, uzinzi, usherati, mauaji, wizi, alafu tamaa na mambo mengine kama hayo ambayo ameyasema, kiburi na ujinga. Lakini anasema ni kutokea ndani ya moyo. Kumaanisha anaposema moyo ndio unaozaa usherati na uzinzi, inamaanisha ugonjwa mkubwa kwa huyo mtu iko wapi? Iko ndani ya moyo. Na ikiwa mtu atakombolewa, ataokoka kutoka ndani ya moyo ndani, afungulie tu Yesu, amwambie Yesu, shida yangu kubwa kwa hii mambo nafanya usherati na uzinzi na kutotii na kupigana vita imeanzia wapi? Kwa moyo. Kwa hivyo pasua moyo wangu ufanyie nini? Uponyaji. Salvation. The salvation. It begins in the heart. Hata vitu nyingi ambazo unapata unafanya, zingine nzuri, zingine mbaya, zimeanzia wapi? Kwa moyo. Shida ni moyo. Wakati unadanganya, ukipata kijana ambaye ni muongo, shida yake kubwa imeanzia wapi? Moyo, the heart. Ambia jirani yako, shida yako ni moyo. Tuongee bwana. Jamaa. Hata mwalimu wenu si anaona shida sana. Mwalimu wa CRE ama Kiswahili? Ama ni hesabu? Pastor Sharon. Ni somo gani wanafunzi hawaongei class? Maths na chemistry. Hawaongei. Ni gani wanaongea? CRE? Kiswahili na English na history. Sasa hii tuko kemia. Mwalimu wa kemia wako hapa. Eh? Sasa hii imekuwa chemistry. Praise the Lord. So anasema from the heart proceed evil thoughts, adultery and fornication. My version imedistinguish immorality. Nasema adultery, uzinzi kwa watu ambao wameoa, alafu anasema fornication for the youth. Alafu anasema mambo mengine hapo. So if we can fight sin from the heart, then indeed we will say we are born again. Ikiwa tutapigana na dhambi kabisa kutoka ndani ya moyo, inamaanisha wewe na mimi niko na jukumu la kuamua kuokoka from the heart. It's a personal responsibility. Mzazi wako anaweza kukukazia kamba, kuzuie shuleni pale umezuiliwa, if you are in a mixed school, Lakini hiyo haijakusaidia kuingia mbinguni. Kuna mafundisho nilikuwa nafunza kanisa 2 weeks ago ya kwamba Wakristo wengi walikuja kanisani, lakini kitu ambacho walifanya ni reformation of character. Sema reformation of character. Kitu alifanya ni tabia tu, alichange. Alibadilisha tu tabia kidogo. Kama alikuwa anadanganya, akawacha kudanganya. Kama alikuwa anarukaruka na wavulana hapa na wasichana, akawacha. Lakini hakuacha kutoka ndani ya moyo. So kitu alifanya is character reformation, rehabilitation of character. But they are not born again. Atakwambia mimi silewi, mimi sitembei na wasichana na wavulana, mimi siangalii pornography. Lakini usiku anaota ndoto za uzinzi na usherati. Anaota analala na wasichana, analala na wavulana, wet dreams. Wakiwa shuleni, masturbation. Masturbation inaitwaje Kiswahili?
Punyeto.
Eh? Kupiga punyeto. Lakini atakwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hiyo inatoka wapi? So ameacha kutafuta wasichana ama wavulana, sasa ana njia nyingine ya kujitosheleza. Na atakwambia, nimeokoka, Yesu ni Bwana. That is where the problem is. You must be delivered totally from the heart. Salvation of the heart and the soul. So I was saying, unless you are set free from the heart, you are not yet born again. And that being set free from the heart, it means you have opened your heart to Christ and he has crucified the flesh. The flesh amesulubisha tamaa za nini? Za mwili. Hizo tamaa ni zipi hizi ambazo tumesema? Mawazo mabaya, uzinzi, usherati, kiburi, uongo, mapigano, mauaji na kadhalika. Hiyo ndio inaitwa the sinful desires of the flesh. You are not yet born again until that heart is open to Christ to crucify. You can reform character, but you are not born again. Hallelujah. Hallelujah. How many are born again? You know yourself. Is it character you reformed or you got born again? So, the major challenge with these young people, the younger generation you are, is the sin of immorality. So, Yesu akasema, mambo yanayotia watu dhambi, Marko 7:21, ni mambo yanayotoka katika moyo. And unless that heart is crucified, isipokuwa hiyo moyo ifanyiwe kusulubishwa. Kusulubisha kwa njia nyingine, ufungulie Yesu kabisa hivi, alete msalaba ndani na aondoe hizo matendo, hujaokoka. First Chronicles 28 verse 9. It broke my heart when I realized you can reform character, but you are not born again. You can stop fighting people, but you are not born again. You may be going to church, serving the Lord so powerfully. There are things you stopped doing, but you never opened your heart to Christ. You're not going to heaven. 28 verse 9, the Bible says, somebody to read for me. And thou, Solomon, my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart and with a willing mind. For the Lord searches all hearts and understands all the imaginations of the thoughts. If you seek him, he will be found of you. But if you forsake him, He will cast you off forever. Somebody to read NIV. Mine is King James. Yes?
It says, "And you, my son Solomon, acknowledge the God your father, and serve him with wholehearted devotion and with a willing mind. For the Lord searches every heart and understands every desires and every thought. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will reject you forever."
Look at that. So he's saying, this is David writing to the son Solomon. Anamwambia, mwanangu, mjue Mungu ambaye ni Mungu wa baba yako, na umtumikie kwa moyo mkamilifu. My version says, and serve him with a perfect heart. Say perfect heart. Perfect heart.
Perfect heart.
Kwa sauti.
Perfect heart.
And a willing mind.
Willing mind.
A willing mind.
A willing mind.
Willing mind. Anasema sitaki umtumikie Mungu vile watu wengine wanamtumikia pale nje, lakini ninataka umtumikie nambari ya kwanza kwa moyo mkamilifu, perfect heart. Alafu anasema na nia iliyo na hiari. Hiari. That is the key word. Hiari. The willing mind. In other words, when you say, I want to get born again, you have that strong will. Una hilo kiu, that desire. Your heart is willing to love the Lord, to serve the Lord, to fear the Lord, to separate from sin for the Lord. He's saying, a willing mind. Serve the Lord with a perfect heart and with a willing mind. Anasema kwa moyo wenye hiari, kumaanisha Mungu halazimishi moyo wako kufanya nini? Kumtumikia. Ni wewe uwe na hiari, ufungue tu useme, Bwana, leo nimekufungulia moyo wangu, sulubisha nia na mawazo yaliyo ndani na uniweke huru. Alafu anamwambia, kwa nini anamwambia atumikie Bwana kwa moyo mkamilifu na nia ya hiari? Anasema, for the Lord searches all hearts. Bwana anaichunguza mioyo yote na anaelewa. Imagination kwa Kiswahili ni Mebo, nisome hiyo verse 9. Patia microphone. Kiswahili najua kuna Kiswahili pale. Imaginations.
Nasema, nawe Sulemani mwanangu, umjue Mungu wa baba yako, umtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira.
Yes.
Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Unasikia hiyo? Imaginations. Have you ever had imaginations in you? Umewahi kuimagine? Imagination inamaanisha nini? Vitu unaanza kuimagine inafanyika aje? At imagine today wewe sasa ni MP ya North Mugirango. Can you imagine? Utadrive gari gani? Utakuwa unaishi wapi? Utakuwa na maskari wangapi? Imagine wewe ni pilot. Hebu jione. Uko wapi? Pilot angani, si ndio? Imagine wewe ni president. Eh? Na wale wanafanya usherati pia wana imagine, si ndio? Imagine nishike kale kasichana. Sasa ni girlfriend. Ama sasa wewe ni boyfriend. Imagine.
Then anaanza kudraft mabarua. Siku hizi wanaandika barua kweli? Siku hizi ni message, eh? Message. Anaanza kuweka mitego na vitego, Mungu wangu. Lakini hao ni wale hawajaokoka, si ndio? So anasema the Lord, it is even here. Sijazoea runinga pastor. Hata sikumbuki kwa hapa. This is NIV, see? Yes. Anasema the Lord searches every heart and he understands every desire and every thought. Haya ni mambo ambayo yamejificha wapi? Ndani ya mtu, si ndio? Hakuna mtu anajua. Na Daudi anaambia mtoto wake Sulemani, anamwambia mimi vile nimehusiana na huyu Mungu nimemjua. Hashughuliki na ile vitu watu wanaona. Yeye anatafuta na kusakasaka moyo wa mtu na kuelewa tamaa zake, the desire na mawazo yake, ile mtu afanye nini haioni. Alafu anasema ikiwa utamtafuta utampata, na ikiwa utamuacha na yeye atafanya nini? Atakuacha. Kumaanisha ikiwa Bwana anahukumu dhambi, anaangalia nini? Yule mtu wa ndani, wewe. Hallelujah. Praise the Lord. Ndio maana nakuuliza, are you born again? Unaweza kujiexamine na kujiwekea mtihani, ujiulize kama kweli umeokoka. So anamwambia the Lord, if you have the will in you, you have a willing heart, is able to be found by you. So ukiwa nyumbani usome the following scriptures, Zephaniah 1 verse 12, it speaks of the same. The Lord searches the heart. Zephaniah chapter 1 verse 12. Yes. And then we have 1 Corinthians chapter 2 verse 10. 1 Corinthians 2 verse 10. Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Utasoma ukiwa nyumbani. Then we have Jeremiah 17 verse 10. Jeremiah 17 verse 10. It speaks of the heart, how the Lord checks the heart. Vile Bwana anachunguza moyo. Proverbs chapter 5:21. Hiyo tutaisoma hapa as we close on that part. Sin in the mind. Today we are addressing sexual sin in the mind and in the heart. Tunaangazia dhambi ya usherati katika mawazo na katika moyo. So can we read that one? For your ways are in full view of the Lord, and he examines all your paths. My version says he examines all your ways. Kiswahili nasema nini? Meko? Proverbs 5:21.
Kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari.
Na mienendo yake yote huitafakari. Nasema njia zote za binadamu ziko wazi mbele za Bwana. Kumaanisha nini? Huwezi ficha dhambi katika moyo, my daughter Pastor Sharon. Bwana asifanye nini? Asione. Hakuna kitu tutasema hii Mungu aone. Eti hii sasa nikienda kanisani nitavaa nguo mrefu na bishop ama askofu hawezi kuona. Bwana anasema anafanya nini? Anaona. Njia zetu ziko wazi kwake kama mchana. That is why huwezi ficha dhambi katika moyo. Lakini tunaongea dhambi ya usherati. So nikasema hivi, dhambi ya usherati ni ya aina gani? Dimensions of sexual immorality inaweza kuwa ya njia ngapi? Tunaposema dhambi ya usherati, hiyo ni nini? Jambo la kwanza nimeongea kuhusu fornication, usherati, msichana kwa mvulana, mvulana kwa msichana. How many have girlfriends? My sons. My sons, how many have girlfriends? Hivyo.
Na moja. Hakuna? Wapige makofi. Unajua? Uko grade?
6.
Grade 6 unasoma shule. Who is a girlfriend?
Girlfriend is a girl whom you are in love with and doing sexual sins and other immoralities.
Wow. Can you clap for him? Hey, I'll buy you soda today. This Sunday.
Is a girl whom you are in love with and you can do with him some sexual sins and the other immoralities.
A girl. Yes. A girl you are in love with. Clap for him. And you can do sexual sin. You know, he has defined it two levels. A girl you are in love with and you can. Meaning, it's not always. Sindio? Yes. My son, do you have one? Did you ever have one? Okay. Can you define a girlfriend?
Rafiki msichana mnaeza fanya usherati na yeye.
Rafiki msichana. Yes. My son, do you have a girlfriend? Hakuna? Kwa nini? Eh? Hujafikiria? My son, any?
Ni rafiki wa kike mwenye mnaeza husiana na yeye kimapenzi.
Yes. Clap for my son here, a great friend. So now, my daughters, do you have boyfriends? We are now talking, sindio? Who is willing to respond before I ask? Karibuni sana. Yes, karibu kabisa. Who is a boyfriend? You know, my daughters, they talk, sindio? Yes, I teach girls and girls talk. My daughter, who is a boyfriend? Umaisikia shule wanasema achana na boyfriends, eh? So who is a boyfriend?
Boyfriend ni rafiki mvulana ambaye mnahusiana na yeye kimapenzi au mnakaa na yeye kama na yeye kimapenzi, yani kama kingono hivi ama unayempenda.
Yes. Yes. So ukikuwa na rafiki mvulana hiyo ni mbaya kabisa. Mpigie makofi. So ukikuwa na rafiki mvulana, brethren ambao mnaabudu na wao, ambaye ni rafiki wa upendo wa Kikristo. So ukisema sina boyfriend, simaanishi usherati. A boy can be your brother, si ndio? Yes, a brethren in Christ, but not for sexual reasons. A girlfriend, a girl who is a friend, but not for sexual reasons. So there is what I want to remove from you. Ati kwamba wakati wowote unahusiana na wadada, ati lazima ufanye nini? Uwatamani katika ngono na usherati. Sivyo? At any time you want to go close and share with them, what comes to your mind is immorality. Kwa sababu ikiwa hivyo sasa tutaanza kusema sasa wadada, pande hii, pande hii, pande hii. Tamaa itaanza kutembea. Vijana, wavulana, wazee, pande hii. Na ndani ya gari tunakaa na wamama na wasichana na wadada. Shuleni si mko na wasichana na wavulana. So umetoroka. Bwana Yesu asifiwe. So what I want to change in you is the mind. In the mind. So that like now, when you sit next to a lady, like now my daughter Sharon, my son is seated here. When they are seated like this, nothing wrong goes on in their mind. Means their minds are delivered. Akiona Sharon, anaona dada yangu Sharon ameokoka, ndugu yangu Meshak amefanya nini? Ameokoka, and nothing goes on. Because I'm addressing the mind. The mind and the heart. So nimesema the forms of immorality, sexual sin, number one, fornication. Hiyo tumeisoma Marko 7:21. Number two, adultery. In the same scripture we have read it. Adultery. Mtu akioa atosheka na mke wake. Wangapi wameoa hapa kama mimi? Na mkono. Mimi, Pastor Enoch, Pastor Dan, Pastor Justus. Tushamaliza hiyo chapter.
Hii pete inamaanisha umefungwa kwa hiyo jela hadi unyakuzi itutengani, kama itatutenganisha, lakini si tunaingia wote, ama kifo itutenganishe. Haleluya! Sasa mambo ya kutafuta wasichana wengine imeisha. So adultery. Number 3 form of sexual sin is masturbation. Masturbation. Wangapi wanajua masturbation? Who has a dictionary? Those who have phones, can you search your phones? Masturbation. The meaning of masturbation. Today we are doing it. Doing it. Hatufichi jambo hapa leo. Fungua wale wako na simu. What is the definition for masturbation? Leo tunataka tujue, je, uliokoka ya ukweli? Eh? And I'm talking to teenagers and a bit senior youth. Umepata? Find out. Hiyo ndio inaitwa CBC. Tutakuwa na technology class, simu. Pastor Enoch, jipange. Mtandao darasani, watafute. Nani amepata? Ampate. Masturbation is doing sex with objects. Sex with objects. Pastor Hulda amepata? Are you able to read? But it is too shameful. It's embarrassing. Just read if you are there. Kwa maana likifungwa utakosa kuingia. Hallelujah. That is a very serious thing. Number 4, watching pornography. Watching pornography. So what is pornography? That is the key question. What is pornography? Those are phones. Still search. Pornography. What is pornography? Nisaidie kusearch haraka haraka. Watching pornography ama pornographic videos. Watching pornography or pornographic videos. So what is pornography? So if you are on Facebook, hii ambaye anasema uandike chini. Uiandike, betri imeisha. Hauna charger? Soma tu.
Show sexual acts or nudity intended to cause sexual excitement.
Repeat, my pastor, please.
It says that is any material, videos, pictures, writings, or drawings that show sexual acts.
Any material, videos, pictures, writings, or drawings that show sexual acts. Umefika hapo? Repeat once more.
Any material, videos, pictures, writings, or drawings that shows sexual
Any material, videos, pictures, writings, or drawings that shows sexual acts.
act or nudity
Imeisha hapo? Or nudity
intended to cause
intended to cause
sexual excitement.
sexual excitement. Wow. Umeiona kitu kama hiyo? So amesema mambo mangapi? Ya kwanza amesema wale mmeandika ni yes? Yes? Materials, eh? Ya pili? The material can be anything, eh? Nyingine ya pili? Videos, pictures, writings or drawings. Sasa wewe umeiona picha mtu ako uchi? Umeiona? Ngapi wamewahi kuona? Inua mkono. Thank you very much. Videos.
Videos ni video ni nini? Ni maigizo, si ndio? Yako recorded. Mtu anaongea anazungumza such. So anasema hizo vitu zote wakati unaziangalia, lengo lake ni kufanya nini? Ni kuamsha tamaa ya usherati ndani yako. Ndio maana zinachorwa. So ukiziona zimewekwa Facebook, zimewekwa Instagram, wengine wamechora kwa magazeti, nia ya kuweka hizo vitu uchi ni kukuvuta wewe zikuingize wapi? Kwa dhambi ya usherati. So ikiwa wewe ni mtu anapenda hizo video, gazeti ya Taifa Leo, wangapi wamewahi kuisoma? Iko na ukurasa I think page 6. Kuna picha unapata hapo, unasema mwanamke wa wiki ama siku. Unapata dada ako hapo amevaa vibaya vibaya tu, wakati mwingine uchi. In fact nowadays women are walking naked. I was so saddened what I saw in Homa Bay the other day. They want to walk naked. So that is why I said when I started, Bwana anataka tusimamie wokovu wakati ambapo hapa nje kumefanya nini? Kumeharibika na kumeoza. Na lazima tusimame kwa ajili ya Yesu. So anasema ukiona hizo picha, ukiona hizo video, ukiona hizo vitu ambazo zinalenga kuamsha tamaa ya usherati. Sasa na umezipenda na umeziweka ndani na hatimaye zimeamsha hiyo kiu, wewe umekuwa msherati. Pornography. So utatuambia kwamba wewe hujatafuta msichana, wewe hujatafuta mvulana, you're okay, but you're watching pornography. So you are not yet born again. So ukisikia wanasema pornography, picha, naweza kuwa picha, video, materials, drawings and such. Number 4, immoral dressing. Immoral dressing. That is another form of sexual immorality. Immoral dressing. Tunaposema kuvaa kwa kisherati inamaanisha nini? Lengo la kuvaa ni kufanya nini? Ni kusababisha usherati. Ndio maana inaitwa immoral dressing. Now, if I can ask you, what are the forms of immoral dressings? Pastor, pitisha microphone.
Zimemtight kabisa.
Tight.
Ama koti ama dress.
Mbona anavaa tight?
Ndio kuangusha vijana, tuseme wa madhabahu ama wa huku nje.
Sasa kwa njia gani? Inamwangusha aje? Tight inamaanisha aje?
Imemshikilia.
Imemshika mpaka inaonyesha umbo lake, si ndio? Kama ni namba 8, unaweza ona vile imemchora. Namba 6. Hizo vitu si mnasikiaga? Unaona matumbo yake vile yako nje, makalio yake vile ni makubwa, na ameyachora na nguo miniskirt na bado iko na slit. Kumaanisha haiko, si ndio? Ni mini na tena iko na slit. Hii hakuna, ni sawa na ako uchi. Wangapi wako na longi hapa? Longi ya kulala nayo ama ya kuvaa nyumbani? Wadada, nani? Praise the Lord. So when we lust at you, that's what nasikia nabii anakemea jeans. Jeans. There is a video ningewachezea. Sijui pastor kama uko nayo. Jeans. Ile nabii aliongea kuhusu types of jeans. Who has it? Atusaidie ichezwe. I have it, but I cannot locate it because of time. Jeans zimekatwa ka? Maiona wasichana wamevaa jeans zimekatakatwa hapa. Yes, and very tight. And jeans is not for born again believers. Nabii alisema jeans inavaliwa kwa lengo la usherati, kuvutia watu. It's a casual dress. Hata ukija kuwa mwalimu, wale ambao hamjakuwa walimu, nataka kuwa walimu, huwezi vaa jeans kwenda shule, utafutwa kazi. Kumaanisha hairuhusiwi hata katika ulimwengu hapa nje. Kwa sababu gani? Lengo lake ni kuvuta hisia za usherati.
So when you dress indecent, my sons, what can we call indecency dressing in young men? Ladies wamesema yao. Sasa tukisema mwanamume amevaa kisherati tunamaanisha nini? The keyboardist. Nyi husahauliwa sana. Si ndio? Mara nyingi watu wasahau. Naanzia na wewe. Sasa hiyo mavazi ambayo ni ya usherati ni gani? Yenye inasababisha watu kuwa na usherati ni gani?
Kwa wanaume,
Yes.
mi najuanga ni jeans,
Jeans.
lakini zenye zinakuanga za wasichana.
Yes. Hivyo tu. So ukivaa jeans umeangusha mtu ready.
Si ati ni hivyo, lakini kuna design yenye wamezivaa.
Yes. Yes.
Sasa unapata kuna zenye zimekuja, unajuanga, si unajua?
Jeans. Hatujui. Mwambie tujue. Hebu tueleze. I see you.
Sasa
Kuna hizo viatu ziko plastic. Is it plastic? Rubbers.
kama hizo lakini iko design.
Yes. Wanaziita aje? Ni sneakers.
Kama Posa,
Yes. Poster.
kama Air Force hiyo.
Oh, Air Force. Can you clap for my son? Amejua dunia vile iko. Lakini si ati yako huko. Air Force. Zinaitwa Air Force.
Eh,
Alafu
suti na mtu avae jeans alafu mtembee na suti.
so ukivaa suti, mtembeo ya suti ni tofauti, mtembeo ya jeans ni different.
Tofauti.
Thank you. Can you clap for him? That is power. My son, immoral dressing. So what can you put on to say it is immoral dress?
Kwa fulana ni kama kuvaa t-shirt zenye ziko tight na long tubes,
T-shirts tight na tubed.
na long zenye zimekaa tube.
Tube. So ukivaa hivyo sasa nia ni tofauti.
Eh.
Ni vita sasa. Praise the Lord. So anything you put on with an intent to cause somebody else to lust at you, that is an immoral dress. Ndio maana siku moja nabii akatuuliza, when you step out, before you step out, hiyo nguo umevaa, unajiuliza, how does this cloth glorify the Lord? Hii nguo nimevaa, je, itamtukuza Bwana kwa njia gani? Wale watu wataniona, wataona Yesu ama wataona mtu wa dunia? Some of us when we are in church, we dress holy. Lakini tukienda soko, mtu akupate siku unaenda soko. Pastor Sharon, sisemi wewe. Siku unaenda soko. My son, una jeans? Atashangaa. Wengine hata ushtuka, hata hawezi kukusalimia. Hawezi kukusalimia. Tatafuta mbinu apige kona, msipatane. They have some special clothes for church, some special clothes for home and market. And then the Lord was asking, before you step out, hizi viatu nataka kuvaa zinamtukuza Bwana kwa njia gani? Because we have shoes designed to attract. To attract. This kind of dressing, the casual dress, jeans, t-shirt, then some kind of jackets, and you're walking in some style. What are you geared to? Na kuna nguo ambazo zimedesainiwa in a way, lengo lake ni kuvutia. So hata wakati umeivaa, hata kama ulikuwa umeokoka, hata wewe unagundua umechange style, eh? Umechange style ya kutembea. Alafu tuko na khaki trousers. My sons, khaki trousers. Zenye zinashika. So immoral dressing. Sijui wewe unavaa namna gani. After this, when you go home, find out of this in my closet.
Hizi nguo niko nazo wardrobe, ni gani iko ya usherati, ni gani inamtukuza Bwana? Then you assess for yourself. Now, what are the causes of sexual sin? What makes people to fall into sexual sin? Tumesema ngapi? Hebu nisikie kutoka kwenu. Nini inafanya watu wanaanguka kwa usherati? Let's talk. Purity. What makes people fall into sexual sin? Then from there, tutafute suluhisho. Yes.
Kama tamaa,
Tamaa. Yes, tamaa ya moyo.
mtu anaangalia maybe ati tuseme kama mchungaji ameoa, anasema pia mi nitaoa lini? Sasa anaamua kusema acha niachane na madhabahu juu anakemea usherati, niache nirudi kwanza huku kwa ulimwengu, nifanye usherati yangu kwa sababu ya tamaa.
Yes. Yes. Nikitosheka nikuje sasa niolewe. Tamaa. Very true. Some fall into immorality because of lust. My son, nini unaona inafanya watu wanaanguka usherati?
Kuvaa manguo mbaya.
Kuvaa nguo mbaya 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 mbaya. That is powerful. Can you clap for him? Even at his tender age, he is able to tell what makes people fall into sexual sin. So umeandika number 2. Number 1 tumesema ni nini? Tamaa, lust. Desire. I want to be like Pastor Enoch. I also get married. I think I'm getting late. I need to have a taste of it. Number 2, kuvaa vibaya. Immoral dressing. Young man.
Penda watu wengine.
Yes?
Penda watu wengine.
Kupenda watu wengine. Yes, this one is innocent. You can see. And that is powerful. So, what makes people fall into sexual sin? My son, you are here. Nini inafanya watu wanaanguka? Kwa hii dhambi imesumbua vijana.
Dhambi za kimawazo.
Mawazo. Mawazo aina gani sasa?
Nawaza kufanya usherati
So, inaanza na mawazo.
na mawazo.
Yes, that is true. Karibu sana. Naona uko kwa malezi. Yes. Talk to them.
Matendo maovu.
Yes. Inasababisha usherati.
Usherati.
Thank you. Karibu sana. What makes people fall into sexual sin? Tutasema sikupenda. Oh, ni kwa sababu ya hii na hii. Sasa hiyo hii na hii. Najua wamesema mingi. Eh? Immoral dressing, lust, desires of the heart. Yes, yes. Pornographic videos and the movies. Yes. So like now they are watching soaps. Unaona umeweza kutaka kuwa kama wale wana watch soaps. So my daughter here, what makes people fall into sexual immorality?
Chuki.
Kuchukia mtu hivi utaanguka usherati. Umechukia mpaka ume nini? Eh? Nini inafanya watu wanaanguka usherati?
Thinking bad things.
Evil thoughts. Yes. Write it down. Evil thoughts. Bad things in you. Nyingine?
Peer pressure.
Peer pressure. Very powerful. Write it down. Peer pressure. Yes. Did you speak to us? Okay. I was here. What makes people fall into sexual sin, my daughter? Peer pressure. You have wrong friends. Yes, talk to us. Okay, as you recall. Somebody ready to answer? Yes. You are in form? Grade 9. Yes? Kutembea uchi. Yes. Nudity. Is this purity? Christabel. Wow. Umejoin university? You are yet to join. Congratulations.
So these are the things that we are talking. Utakutana nazo. Mawazo machafu. Clap for my daughter here. Evil thoughts. Number 4, peer pressure. Number 5, yes, nudity, kutembea uchi. Kwa hivyo tuiunganishe na immoral dressing. Immoral dressing. Nyingine? Yes. Somebody said desire. Desire. The desire. Si ndio? Can we say coveting? Desire stroke coveting. I want to be like Pastor Enoch. Pia nivae pete kama yeye. Lakini naona miaka yangu ni kidogo. Wacha nionjako hivyo nikingojea. Si wanasemanga hivyo? Anaanza kufikiria sasa ameoa, wanafurahia aje? I just want to be like him. You see that? Kumbe you had the answers. Pastor, you were saying?
Mazungumzo mabaya, maongezi mabaya.
Mazungumzo mabaya, maongezi mabaya. Waeleze. How?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile ambavyo tumesema kwamba mazungumzo mabaya kati ya kijana na msichana, kuna viwango ambavyo mnastahili kuzungumza mfike. There is a boundaries that you are not supposed to cross. So if kama kijana na msichana you start, bado hamjafika mahali pa kuoa, but you start talking about marriage, what comes to your mind is just next is to fall, to fall. Bwana asifiwe. So that hii kuongea mabaya, maongezi mabaya also brings that fall.
Yes. Kwa mfano sasa, wewe uko grade 9. Halafu umeweza kusema mimi natamaniko na mimi nifanye harusi. Pia nivae pete, naona hii maisha ni nzuri. Na uko grade 9. Eti Meshaki alinipromise sasa tupendane tu alafu tutakuja kuoana. Uko grade 9. Grade 9 ako na grades ngapi mbele? Grade 10, 11, 12, first year university, second year, third year, fourth year, mwaka ya kupumzika kujitayarisha. How many years are those? 8. Nasema tumeanzako hivyo alafu tutakuja kuoana. Grade 9. Eh? Hata ukiwa form 4. Huyu jamaa mnadanganyana tu. Uliza hata Hulda. Hulda kuna hiyo mawazo hata sahi. You are in which year? Third? Third year. Hajafikiria. Because unasumbua moyo. Sasa mtu ako form 3 ashaanza mipango ya ndoa. Form 3. Mwenye ako third year university, hiyo mawazo haijafanya nini? Haija click. Imagine. The day I met my wife, she was doing her last exam in fourth year. Nikamwambia sasa naona umemaliza shule, mimi nataka kuoa. Wewe unaonaje? Na nataka kuoa wewe. Anafanya mtihani wa mwisho. Akaniambia hata sijafikiria. Nakuja mapema. Sijafikiria. Nikamwambia sasa anza kufikiria. So mimi ndiye nilimfanya akaanza kufikiria. Sasa ukiwa class 9, grade 9. So somebody who is young, as young as high school, as young as college, first year, second year, third year, fourth year. Hiyo wazo haifai kufanya nini? Kuwa kwa mawazo yako. Should be as pure as the Lord created you. Si ndio? Because the moment you arouse it, you start harboring negativity, thoughts of immorality. Mawazo inaanza kusumbua ya tamaa na usherati. Can we clap for the Lord? Kama nimesema jambo. Yes. So this age, most of you school going and college, sitarajii kuna mtu. Nani yako fourth year? University? Hakuna.
Nani ako mwaka wake wa mwisho college? Yes. So ikifika miaka 23 pale 4 na umemaliza college, sasa una kitu kingine unafanya na unahisi kwamba huwezi kukaa eunuch. Sasa unaweza fanya nini? Unaweza fikiria. Because pia nitaongea na senior youths hapa. I'll tell you things. Umesikia? Hallelujah.
Amen.
So hiyo tamaa, like I want to be like so and so. Naona wako vizuri. Hujui walipita barabara gani? Hujui kwamba walisimama pia na wewe unahitaji kufanya nini? Kusimama. So the causes of sin, sexual sin, in addition to what you have written down. Tumeongea kuhusu peer influence. Ukikuwa na marafiki wabaya, lazima pia wakusaidie kuwa na mawazo mabaya na usherati. They say, show me your friends, I tell you your character. The people you walk with, the people you fellowship with, they affect your character. Ukikuwa na watu ambao wanapenda Mungu, they love serving the Lord, you will also serve the Lord. Ukikuwa na watu mambo yao kila mara ni kusengenya, kuongea kuhusu watu nini, hakuna kitu ingine. Kitu wanafanya wao ni mshenee. Na wanasema mshenee ni tamu. Wewe pia utafanya nini? Utakuwa hivyo. Ukikuwa na watu mahali wamesimama na wameketi, kitu wanaongea ni kuhusu wasichana. They are talking about women, discussing immorality. Wakiona msichana anapita hivi amegeuka kuangalia. Sasa wanaanza kuchambua msichana kwa mwingine, wamekaa chini ya duka, na sidhani kuna kijana ameokoka hapa anashinda kwa duka pale kwa soko bila sababu, ikiwa yeye sio muuzaji. Wanakaa tu hivi, msichana akipita, they are discussing, wanamchambua, wanamaliza. Mwingine anakuja, wanachambua.